Kupitia Lantern eBooks basi una uwezo wa kusoma vitabu vingi vingi mtandaoni. Twende basi leo nikakuonyesha ni namna gani ambao unaweza ukasoma vitabu hivyo. Kuna vitabu vya darasani na mpaka kwa shilingi 3000 basi unaweza ukasoma mpaka vitabu 10 vya darasani. Kwa hiyo kuna ambao tumeshindwa kununua vitabu vya darasani, vitabu vya story, vitabu vingi vingi vingi. Basi bila kuongea maneno mengi, twende ukaone namna gani ambao una uwezo wa kusoma vitabu hivyo kupitia www.lantern.co.tz. Hivyo ukishakuja kwenye Lantern kuna vitabu vingi vingi sana. Pengine unaweza ukawa unajua kitabu ambacho unakitaka au muda mwingine hujui kitabu ambacho unakitaka. Kwa hiyo kama mimi hapa nataka nisome kitabu Tears from a Lonely Heart ambayo kinaonekana kwa muda huu ndio kitabu cha wiki. Kwa hiyo nitabonyeza read now. Nitabonyeza read now na baada ya hapa nitapewa option. Naweza nikaamua kusoma maelekezo kabla ya kununua kitabu na kuhakikisha kwamba ndo chenyewe. Lakini kama najua kabisa na uhakika ndo chenyewe, basi kuna option hapa na uwezo wa kulipia kwa siku 30, siku 120 au siku 365. Kwa hiyo ukilipia kwa siku hizi basi una uwezo wa kusoma kwa siku hizo, na baada ya siku hizo tu kitabu hiki kitajifunga. Kwa hiyo mimi ninachagua hapa kusoma kwa siku 30. Baada ya hapo nitabonyeza rent this book. Kumbuka kwamba nilikuwa nimeshajisajili. Kama ulikuwa hujajisajili, hakikisha kwanza umejisajili, angalia video ambayo nimeelekeza namna gani ya kujisajili. Kwa hiyo hapa kuna na namba ambayo natumia. Kama uko nje ya nchi, basi unaweza ukatumia credit card au PayPal. Kwa hiyo hapo unaweza ukalipia kwa kutumia American Express, Mastercard au Visa. Lakini kama uko Tanzania, basi unaweza kutumia M-Pesa, Airtel Money au Tigo Pesa. Kwa mimi hapa kwa sababu natumia M-Pesa, basi nitatumia M-Pesa kulipia. Baada ya hapo nitatiki hii sehemu ya anavyosema kwamba nime read these terms and conditions na privacy policy. Baada ya hapo basi nitasema confirm and pay. Sasa message hii itakuja moja kwa moja direct kwenye simu yangu na kuniambia kwamba natakiwa nikamilishe muamala huu. Kwa hiyo message hii inakuja direct kwamba inaniambia nimalizie kulipa muamala. Kwa hiyo nataka ni confirm payment ya kulipia kitabu hiki. Utaona kabisa ni shilingi 2000. Angalia hapa. Baada ya kufanya malipo hapo unaona screen haijabadilika, lakini kwa sababu hii ni internet unapaswa kurefresh. Kwa hiyo naweza kurefresh page yangu na hapa inanionyesha tayari nimelipia kitabu cha Tears from a Lonely Heart kwa siku 30 kwa shilingi 2000 na kina expire tarehe 19 Februari kutokana na siku hii ambayo tumechukua video hii. Kwa hiyo baada ya hapa nitakisomaje sasa kitabu changu? Nitaenda kwenye hapa ambako pameandikwa Hi Edwin, nitasema my books. Kwa hiyo nitaenda sehemu ya my books ambako itanionyesha vitabu vyangu ambavyo nimevilipia. Kwa hapo kunaonekana kitabu cha Tears from a Lonely Heart, nitakibonyeza na hivi sasa nina uwezo wa kukisoma sasa kitabu hiki. Kwa hiyo hapa kitabu niambia badala ya ile kunionyesha kwamba natakiwa nilipie au nini, kitaniambia basi read this book. Kwa hiyo nitabonyeza read this book na basi nitaweza kuanza kusoma kitabu hiki. Bwana, kumbuka kuna vitabu vingi vingi sana mtandaoni. Na basi kama unataka kusoma vitabu mtandaoni na unajua ni njia rahisi kusoma vitabu mtandaoni, basi njia hii unaweza ukasoma Lantern eBooks, vitabu vingi lukuki na sufufu, na kwa njia rahisi kabisa ya malipo, na kuna vitabu vingine ambavyo vipo free na kuna vitabu vingi vingi sana. Kwa hiyo nakaribisha Lantern eBooks, soma vitabu mtandaoni, soma vitabu popote. Mimi ngoja niendelee kupata Tears from a Lonely Heart.